Wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye The True Narration. Mwongozaji wako ni mimi mwenyewe hapa, naitwa Mudizo. Wiki iliyopita tuliishia pale kwenye ile stori yetu ya kusisimua zaidi kwamba jamaa ameshafahamu mke wake ni mjamzito. Sasa nini kiliendelea? Nini kilijili? Wiki hii tunaye hapa sehemu ya pili ya The True Narration. Karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante brother.
Wiki iliyopita watazamaji walikuwa wanatufuatilia na waliona tulikoishia. Baada ya kugundua sasa shemeji ni mjamzito, nini kiliendelea?
Ndio. Baada ya kugundua yule mwanamke ni mjamzito, basi tuliendelea kuishi tu vizuri, na kwa sababu nilikuwa na mfanyakazi wa kike.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea pale kuishi kwa amani kama kawaida, lakini kuna siku nilipakia mzigo nilikuwa naupeleka Rwanda. Kwa hiyo nikapeleka, wakati narudi nikasema hapana, kila siku mke wangu nakuwa nampa taarifa wakati napokuwa narudi. Leo hebu subiri niende kimya kimya kwanza, nisitoe taarifa kama surprise fulani.
Usitoe taarifa yoyote. Okay.
Kweli kuna nguo fulani nikainunua kama kumbebea kama zawadi. Nikapita mlango wa nyuma kwa sababu kuna mageti mawili, nikapita nyuma. Lakini wakati napita sikia mtu anaoga. Wakati anaoga nikasema basi haina shida, so ni mpenzi wangu, subiri niende bafuni kumchungulia, wala haiwezi kuleta shida. Nikafungua mlango akafunga.
Yes.
Yeah, akafunga. Sikutaka kumuuzi, basi nikarudi nikakaa, nikatulia.
Hapo wakati anafanya yote haya ni mjamzito.
Hapo ni mjamzito.
Sawa.
Kweli tukaenda, nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 17. Ilikuwa kama saa 7 hivi tulikuwa tunaelekea Masika Morogoro. Tukaenda pale. Sasa kuna mdada ambaye alikutana naye, yule mdada anaonekana wanafahamiana sana. Akaniambia naomba simama hapa kwanza niongee na huyu dada nafahamiana naye. Nikamwambia sawa. Wakaongea ongea pale, baadaye akarudi. Aliporudi nikawa napandisha sasa jengo la CCM mkoa lile kutokea Sabasaba. Nifika Sabasaba pale akawa kuna nguo anaichagua. Ile nguo kwa muonekano sawa, kwa mtazamo lazima mtu uitest kwanza ili uweze kuiona imekaaje. Na mtu ukienda naye, mtu ambaye unampenda, lazima uende ukahakikishe kile kitu ambacho unachomnunulia unampenda. Lakini yeye akaniambia bwana, hii inanitosha. Yaani kwa mtazamo tu.
Yaani akatazama kwa macho kwamba hii.
Akaniambia hii inanitosha hii.
Sawa.
Basi nikamwacha kweli, akachukua, tukarudi nyumbani. Mimba ikafikia miezi 9.
Sasa hapo kwenye miezi 9 ujauzito hapo, huyu mtu wako wakati uko naye kwenye mahusiano, mlikuwa anahudhuria kliniki kama kawaida?
Ya, alikuwa anaenda kliniki kama kawaida, kadi analo kama kawaida, na mambo mengine alikuwa anaendelea kama mwanadamu wa kawaida.
Sawa. Na mpaka inafika miezi 9 watazamaji wataka kufahamu, bado pia hujagundua kwamba unaishi naye si mwanadamu wa kawaida.
Hapana, sikugundua, kwa sababu kupelekea kuishi naye ndani ya miaka 4, kwa sababu mahusiano tupo kabla ujauzito tulikaa ndani ya miaka 3 na miezi 4.
Sawa. Baada ya ujauzito kufikisha miezi 9.
Basi siku alikuwa kaenda hospitali kujifungua, aliwakatalia manesi kufungua kifua chake kwa sababu kule si lazima uende na kanga, lakini alikataa kufungua kifua chake. Na kila nesi ambaye alikuwa anazungumza naye walishangaa tu, kila nesi alilainika kuweza kumuelewa kile kitu anachozungumza yeye. Basi akajifungua mapacha wawili. Mimi nikarudi nikamwambia mke wangu akajifungua. Sawa, nikawapa majina wale watoto, Justini na Jacqueline. Basi kawa wamekaa nyumbani kama kawaida. Wale watoto wakaendelea mpaka ikafikia miezi 6. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimepakia mzigo magodoro napeleka kule kwa Kimbenyeko, kuna gesti zake ambazo zipo Dodoma pale. Wakati narudi sikumpa tena taarifa. Siku hiyo ndio ilikuwa kisanga. Narudi nafungua mlango namkuta kule uani anatokwa na damu mwili mzima. Yaani anatokwa na damu mwili mzima, na damu kadri zinavyodondoka chini hauzioni. Na kashabadilika ni kama chatu fulani mwilini mwake.
Wani.
Yupo ndani kwa sababu kile chumba kina master.
Na hapo watoto mnao bado?
Watoto walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wamekaa sebuleni.
Nini kikajiri sasa?
Basi mimi baada ya kugundua kile na yeye kuona nimemuona, tumekutana uso kwa uso, nikapoteza fahamu. Ndipo nikajigonga hapa, nikazimia.
Pole sana.
Kwa baada ya kuzimia nikapelekwa hospitali ya mkoa wa Morogoro, ikashindikana.
Nikaletwa tena mpaka Muhimbili. Muhimbili nilikaa wiki 2. Lakini yeye kuja kumwangalia ananicheka. Afu akaniambia kabisa huko kwamba ulichokiona sitaki mwingine ajue.
Mm.
Sawa, kwa sababu uchungu wa mwana ujue mzazi. Nikaona haina shida, inabidi kumwambia mamangu kila kitu ambacho kilichoendelea.
Mhm.
Nikaona yeye ndo nguzo pekee ambayo anaweza pia akanisaidia kimawazo na mambo mengineyo.
Ni kweli.
Wakati nampigia mamangu simu, akaniambia kile unachokifanya nakiona.
Mama.
Yeye yule binti.
Yaani wewe wakati unaongea na mama
Akaniambia kile unachokifanya hapo nakuona.
sawa.
Wakati huo yeye kasharudi Morogoro na watoto. Kwa sababu pale alimwambia kwa sababu una watoto wadogo nenda wapi? Nyumbani.
Mm.
Hao wengine watamwangalia. Akasema sawa. Sasa kitu kilichokuja ni kwamba wakati naongea na mama, huyu shangaa hapa sauti yangu ikawa haitoki. Nashindwa. Mama akasema wakati unataka kuruka moto, tazama moshi. Nikamwambia, yaani naongea moyoni sasa, mama unamaanisha nini? Akaniambia najua sasa hivi ameshakukuta makubwa na hauwezi ukajinasua.
Mm. Mm. Mhm.
Kweli nikakaa, niliumia sana. Niliumia sana. Nakumbuka siku ambayo nilikuwa nimetoka sasa hospitalini,
Mm.
alinipokea alikuwa ni rafiki yangu anaitwa Dizo, ambaye yupo na Katigeta pale kwa ndefu.
Mm.
Akanipokea, nikakaa naye pale. Baadaye akaniambia basi kukaa kwangu haitoshi, twende tukakae kule ulipopanga chumba, aidha utoe vitu vyako uvirudishe huku ili kodi isiendelee kusoma.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukatoa vitu tukarudisha Tegeta. Ila pale naongea kutumia peni, siongei tena kutumia hii sauti ambayo nazungumza mimi na wewe leo hii.
Yaani sauti ilikuwa imekata kabisa.
Imekata kabisa. Basi akanijia kwenye ukuta, kama hivyo alikuwa anapenda sana kutokea ukutani ama kwenye miti. Akaniambia nitakupa adhabu ambayo utasahau katika maisha yako.
Huyu ambaye sasa ulizaa naye.
Yeah. Kamwambia, mimi nikaongea tu moyoni, kwa nini unanihukumu? Kwa nini? Pia umekosea kuniona mimi na kumwambia mama yako wakati mama yako alikukataza.
Mm.
Kile kitu kikweli mimi kaendelea kuniumiza sana. Tena niliumia sana bro. Basi nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuwa nimetoka, nikasema subiri niende nikamtembelee JOFU Master.
Mm.
Kufika JOFU Master nikaa natembea na pen na karatasi nikamwandikia. Jofu akaniuliza ni kipi kilichokukuta.
Sasa kabla tujaendelea hapo kwa Jofu, wakati anakwenda hospitali kujifungua, aliwagomea madaktari kufungua maeneo ya kifuani. Na wewe ulikuwa unaishi naye. Labda wewe wakati unaishi naye uligundua kifuani ana nini au ulimuona ni mtu wa kawaida?
Hii ni story ndefu na ni story yenye kuumiza sana, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nimefungwa kiakili, mimi mwenyewe nimefanya naye mapenzi, sijawahi kushuhudia kifua chake.
Hatari.
Haijawahi kutokea kushuhudia kifua chake hata siku moja.
Sawa. Ulipofika kwa JOFU Master ikawaje?
Jofu Master alifika pale, nilipofika pale Wazo, yeye alishahama alipokuwa anakaa chumba kile, ila studio ipo pale pale.
Mm.
Kumpigia simu, ananiambia bwana, mimi nipo kwa Baharia, nimehamia zangu kwa Baharia huko, nafanya maisha yangu kwa Baharia. Kwa hiyo kama una uwezekano njoo kwa Baharia. Nikamwambia sawa, nakuja. Kweli nikapanda gari hapo Kadara, nikaenda zangu kwa Jofu, nikamuelezea, lakini nikaona akili haikai.
Mm.
Nikamtumia message bosi wangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Mm.
Nikamwambia bosi, kuna kitu 1 2 3 kimenikuta, ila naomba nisaidie pesa.
Mm.
Bosi aliniingizia pesa kwenye akaunti yangu 1,400,000.
Mm.
Nikaenda nikatoa, nikachukua bodaboda, nikapanda mpaka Mbezi. Nitaka kwenda na bodaboda Morogoro, lakini kufika Mbezi yule bodaboda akasema siwezi kwenda, na kuona huko sana, naomba upande gari.
Mm.
Basi Darax ikatokea, nikaipiga mkono nikapanda. Wakati nimekaa kwenye basi, kuna mama alikuwa kasimama kwa pembeni kwenye ile basi.
Mm. Kwenye ile basi ambayo una kwa nje kwa ndani.
Sasa kwa ndani pale pale, yani ndani, tupo ndani ya basi tuende na safari.
Ah, sawa.
Yule mama alikuwa na mzigo ambao alibeba kwenye gari, lakini hajaulipia.
Mm.
Kuna Mzigo yule mama ambaye hajaulipia kwenye lile gari. Sasa mimi nikasema kuongea siwezi. Nikamuita konda kwa ishara akaja. Nikamuuliza, lakini wakati namuuliza anajua mimi ni bubu. Kwa hiyo nikamuelekeza, akanielezea kwa maandishi. Ilibidi nimlipe yule shilingi 12,000.
Ukamlipia sasa ule mama.
Nikamlipia yule mama. Yule mama akanishukuru, akakaa. Lakini pembeni pale nilipokaa kwenye ile siti kuna binti ambaye alikuwa ni mzuri naye pia. Yaani ni mzuri sana.
Sawa.
Akawa amekaa pale yuko busy na simu. Ila mimi niko busy na kulia. Kwa nilipokuwa nipo busy na kulia, yule binti aliniangalia sana. Ananisemesha mimi siongei. Kwa hiyo ilibidi nitumie peni kumwandikia kwenye karatasi.
Na wakati unatumia peni kuzungumza na binti, ukupokea simu labda kwa mkeo, kwa sababu alikuwa anaona yote haya?
Hapana, sikupokea simu yake kwa sababu hapo ndo nilikuwa naenda kule niende nikakutane naye.
Sawa.
Kwamba nikasema liwalo na liwe, kwa sababu kila familia yangu ilinitenga.
Nalio.
Kwa kila mtu alisema bwana, hilo ni jukumu lako, kwa hiyo utalibeba wewe kama wewe, kwa hakuna yeyote aliweza kushiriki katika hicho.
Pole sana.
Basi ile dada kumuelezea, akanitazama, akaniambia wewe kaka una shida, ila naomba ambatane na mimi ninapokwenda. Nikajua sasa hapa nimekutana na jini lingine. Maana uzuri wa mwanamke ndio sababisha kukutana na hiki, na huyu naye ni mzuri, sije kawa nashirikiana nikaenda nikanyongwa kabisa nikafa.
Ah, pole sana.
Kweli tukaenda, tumefika Mikese. Kufika pale Mikese, yule mwanamke akasema nashuka hapa. Akanambia shuka, na tukashuka. Ana babake mdogo ambaye yuko pale, anafanya kazi pale. Umeona? Basi kawa tumeenda pale, wakawa wanaongea viruga vyao, mimi sielewi. Amekaa nikasema sasa huku ndo kuchinjwa kwenyewe sasa. Basi akawa wanaongea viruga vyao sielewi, lakini akaniuliza kitu ambacho kinachonisumbua ni nini. Nikawaelezea. Kuwaelezea yule mwanamke akatokea pembeni. Lakini yule ni jini ambaye ni mke wangu.
Ambaye ni mkeo sasa.
Lakini baada ya kutokea pembeni sasa, yule mwanamke mwingine alinyosha ule mkono hivi. Kwa alipokuwa ananyosha ule mkono, ghafla yule akapotea. Kikweli nilichanganyikiwa sana.
Wakati haya yote yanaendelea kupitia The True Narration, watoto wako wako Morogoro.
Hapo mimi najua watoto zangu hapo Morogoro kwa sababu yeye aliondoka nao hospitalini kurudi nao Morogoro.
Ah, sawa.
Na mimi pale ndo nilifunga safari kwenda kuwaangalia kule Morogoro. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuongea na yule akapotea pale, yule binti akanambia inabidi ambatane na mimi twende kwetu kabisa. Nikamuuliza kwenu ni wapi, akaniambia usijali tutaenda. Basi tukakaa, wakafanya booking yeye na baba yake.
Yeah, sasa.
Mimi nakuja shangaa tu naambiwa safari ni hiyo bwana. Kweli tukaondoka na ndege tukaenda Nigeria.
Yeah, kwao ni Nigeria.
Nigeria alikuwa ni Nigeria yule mdada. Basi tukafika Nigeria, kuna sehemu huko nikapelekwa. Sipajui. Baada ya kufika ile sehemu, kiukweli bro, niliingizwa sehemu hiyo sikuitambua mpaka nimekuja kupona pale naongea, kwa sikujua nilikuwa wapi. Baada ya kuweza kupona kule, kwa sauti yangu inatoka vizuri. Basi tukakaa, nikakaa kule takribani kama mwaka mmoja. Lakini ndugu zake na yule mwanamke wakahitaji niweze kuishi na yule mwanamke
Huyo ambaye sasa umeenda naye Nigeria.
ambaye nimeenda naye Nigeria. Sasa kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana. Kwanza nipo sehemu za watu ambayo sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza.
Sawa.
Alafu ni changamoto ambazo nilizopitia. Je, na huyu mwanamke naye najiuliza sijakawa yale yale ambayo yalotokea mwanzo.
Yaliyotokea mwanzo yale.
Kweli tukaishi na alijaribu kunisaulisha yule mwanamke, nikazaa naye mtoto mmoja
Sasa kabla tujaenda huko kwa huyo mwingine ambaye umezaa naye mtoto mmoja, wakati haya yanaendelea kule nchini Nigeria, yule ambaye umezaa naye Morogoro tayari mtoto umri ushaenda, wale watoto mapacha, na wewe umehamisha makazi Nigeria, ni nani alikuwa na handle hii familia?
ya Nigeria. Hakuna mtu wa kuenda kwa sababu tayari kile kilikuwa ni kiumbe cha ajabu. Kwa ilipotokea kubelieve kwa si mwanadamu, sikuamini kwa kama wale ni watoto kama wanadamu. Kwa niliamini wamechukua kama mama walivyo.
Ah, okay, sawa. Baada ya kumzalisha huyo wa Nigeria.
Baada ya kuzaa naye yule, akaniambia bwana, Kwetu sisi, naomba uondoke na huyo mtoto kama unapenda kwenda kwenu. Sisi damu yako hatutoweza kukaa naye wewe ukiwa mbali. Nikamwambia sawa. Nikambeba yule mtoto na yule mwanamke tukaja wote huku. Tulipokuja huku nilikaa na yule mwanamke na yule mtoto kwa pale kwa ndugu yake tulipokuwa tumeondokea mwanzo Mikese.
Mm.
Lakini nikamtoroka yule mwanamke na pikipiki, kwa sababu kutoka Mikese mpaka Morogoro mjini sio mbali, ni karibu tu.
Sure.
Kufika pale nikaangalia mazingira ya ndani. Kuna baadhi ya picha ambazo tulipiga na yule mwanamke tukawa tumeziweka juu.
Mm.
Lakini kila picha ninaikuta tu ipo plain, yani ipo nyeupe, hamna, yani hamna kitu.
Hamna kitu.
Kajaribu kutazama vitu ambavyo tuliacha mimi na yeye ndani, vile ambavyo ni vya kwake, hamna kitu. Kutazama watoto, hamna kitu. Yani kwamba nimekuta tu mfanya kazi basi. Umeona? Basi nikakaa, wakati naenda kufungua chumba ambacho kilikuwa ndio ambacho kama store.
Mm. Mhm.
Nafungua pale namkuta kasimama. Yani kavaa mavazi mazuri sana. Kasimama afu anabaki anacheka, kashika hivi. Mimi nimeshindwa cha kuongea kwa sababu nilijua tena hapa ndo kifo changu kimefika.
Hatari.
Hatari. Kweli nikadondoka tena. Nilipodondoka basi watu wakaita watumishi mbalimbali, walikuja kina Gwajima, walikuja Kakobe, walikuja Joshua Morogoro, walikuja watumishi mbalimbali sana.
Mm.
Yaani wengi wengi waliomba kiasi kwamba maombi ya Mungu, kila mtu alikuja kwa namna yake.
Pole sana.
Lakini mwisho wa siku bado yule mwanamke alirudi tena, yule ambaye wa Nigeria akaja, akanichukua akanipeleka pale kwa babake, kuna baadhi ya maji akanimwagia.
Mm.
Kweli ile hali ikawa inapotea.
Mm.
Basi yule mwanamke naye akasafiri akaondoka, akaniachia mtoto, nikambeba nikampeleka kwa mamangu. Ila wakati naenda kwa mama, nipo njiani, yule mwanamke akanitokea kwenye basi.
Ehe.
Basi zima hamuoni, ila mimi peke yangu ndo nilikuwa na uwezo kuweza kumuona. Akaniambia, kwa kuwa umeenda kinyume na mimi, sasa nitakukomesha.
Ehe.
Pale mimi nikawaza na kuwazua. Kweli nafika nyumbani, naambia bana, naenda kwa babako, babako anaumwa. Akamwambia sawa. Naenda kwa baba, naambia babako bana kasafirishwa, kapelekwa hospitali nyingine KCMC. Kawa nahangaika, nimefika kwa mzee. Mzee kufika pale kapona, akawa mzima kabisa. Akaniambia mwanangu nimepona.
Ye baba.
Kule akatoka hospitali kurudi nyumbani, kapiga piga story. Ila ile kumuelezea ile hali iliyonikuta, baba akaniambia usinielezee chochote.
Bwana mtazamaji wa CMB Bright TV ambaye unaifuatilia The True Narration, hizi ni stori ambazo yamemtokea au ni mkasa wa maisha ambao umemtokea ndugu yetu hapa, na hii ni mazungumzo ambayo tunakuletea kupitia CMB Bright TV. Lengo tu kukwambia kwamba kuna watu wamepitia matatizo makubwa, lakini bado hawakukata tamaa na maisha ya kwao, kama anavyosimulia mwenyewe. Babake alikuwa mgonjwa, lakini baada ya kufika pale babake akapona.
Amepona.
Ehe.
Basi babangu akaniambia usinisimulie chochote kuhusu kilichotokea. Wewe kaa kimya na mimi niko salama, ila nakutaka tu uende ukaangalie familia yako. Nikamwambia sawa. Mimi nikarudi kuendelea kuangalia wale watoto wa kwanza kabisa ambao mapacha wa kwanza, achana na wale wa yule mwanamke ambaye nilikuwa na watoto wa kwanza kabisa.
Wale mapacha sasa. Mm.
Basi nikaendelea kuangalia. Bosi wangu akanipigia simu akaniambia najua umepata matatizo, lakini naomba kuna mzigo umepakiwa hapa, naomba upeleke.
Basi tuishie hapo hapo kwenye mzigo ambao umepakiwa, alafu tukirejea tutawaambia sasa baada ya mzigo ambao umepakiwa ulikuwa unakwenda wapi na ilikuwaje. Endelea kuitazama CMB Bright TV, kipindi kinaitwa The True Narration. Ni sehemu ambayo tunaleta story na mikasa ya kusisimua iliyowatokea watu mbalimbali katika dunia hii hii ambayo tunaishi mimi na wewe. Huenda unajiuliza kuna binadamu wanaendelea kuishi na majini, lakini wengine tayari wameishi na wamezaa na mikasa kama hii ambayo inaendelea. Mimi naitwa Mudizo, hii hapa ni CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.